Nikukaribisha tena Rabaone TV. Kama ni mara yako ya kwanza kufika Rabaone TV, basi mimi kijana Nasoro Rabaone TV. Sisi hatuchoki kutoa mbinu mbalimbali au nini tufanye kama wajasiriamali wadogo tupate kujikimu au tupate kupambana kwenye maisha yetu ya kijasiriamali. Unajua maisha ya kijasiriamali ni magumu, yeah. Na inahitaji moyo sana, inahitaji moyo sana na haitaki kukata tamaa, yaani usiwe mtu wa kukata tamaa kabisa. Na leo tunakuja kujifunza kitu kingine ambacho ni kipya. Yeah, nadhani kitaleta impact kubwa sana kwenye maisha yetu ya kijasiriamali, na atakayepambana basi atatusua. Atakayepambana atatusua kwenye hali tulionayo kwa sasa na jinsi maisha yanavyoendelea, yanaenda yanabadilika leo baada ya leo. Basi hii Rabaone TV, kama mara ya kwanza kufika hapo, basi nitakuomba usubscribe, ucomment na ushare. Pia unaweza kusambaza kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane hapa Rabaone TV. Usikose ku like, usikose kucomment chini, au kama una kitu unataka kuuliza basi namba zetu za WhatsApp zinapita kila mara hapo, tutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp. Mimi kijana Nasoro, Rabaone TV. Yo, tumerudi tena na kama kawaida yetu ni hapa ni kupeana tu mbinu mbalimbali za kijasiriamali, nini tufanye, biashara gani tufanye au tutengeneze nini ili tupate kukimu maisha yetu ya kijasiriamali. Na inaweza ikatutoa mtu kama uko makini na kazi yako, unathamini kazi yako, unaheshimu kazi yako, unaifanya kwa nguvu na una moyo wote kwenye kazi yako, lazima utoke. Leo tunakuja kufundishana au kupeana hamasa kidogo au kuambizana kidogo biashara ambayo unatakiwa ufanye. Hii inalipa ya. Leo hii au siku hizi kila kitu kinaenda kimapambo. Tunaona nyumba za ibada kuna mapambo, kwenye kila sherehe yani utakayoenda lazima ukute kuna mapambo. Kwenye harusi unakuta mabwana harusi na mabibi harusi wameshikilia maua, yote ni mapambo. Kwenye kuta za nyumba, kwenye nyumba, kwenye vyumba vya watu, kwenye sebule ni mapambo. Hata kwenye mikutano baadhi ya serikali utakuta mapambo, watu wamepamba, na sehemu tofauti tofauti yani mapambo yanafanyika. So na mapambo yapo ya design mbalimbali. Unaweza kawa mapambo ya vitambaa, mapambo ya maua, mapambo ya rangi. Hayo yote ni mapambo. So na mapambo sio kwamba tu utayafanya tu labda kwenye sherehe au nini. Ndani unapoishi tu kwenye sebule unakuta sebule iko vizuri, unakuta kuna midoli sebuleni. Haya mambo zamani yalikuwa ya wazungu. Wazungu walikuwa wanafanya wakija huku kwetu Afrika, unaona wanapeleka mapambo, vinyago, nini wanapeleka kwao, vinaenda kukaa ndani kama vile maonyesho. Sasa ulimwengu umebadilika, ya. Ulimwengu umebadilika. Kwa hiyo yale ya wazungu yametoka kule uzunguni, tunayo sasa hivi sisi huku. Kwa hiyo hata wewe chumba chako, ndani kwako, sebule yako, hata eneo lako ya kazi, eneo lako la kazi, sorry, eneo lako la kazi unaweza ukalipamba likawa vizuri, likawa linavutia kwa taa, likawa linavutia kwa rangi, likawa linavutia kwa maua nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya na vikaleta impact kubwa kwenye maisha yako ya kijasiriamali, au linaweza ikawa somo lingine la wewe kutengeneza au kuanza kuzalisha na ukaanza kutengeneza vitu hii au ikakulipa sana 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 sana. So mimi leo hii nataka tuongelee sana na mapambo ya maua, jinsi ya kutengeneza maua na kuyauza. Unajua soko la maua ni kubwa sasa hivi. Ya, soko la maua ni kubwa sasa hivi na walio wengi nashindwa kuelewa ni kwa nini sisi wajasiriamali hatufunguki tu. Unajua kitu, sisi tuna kasumba moja. Sisi tunatamani, huwa tuna wa kwanza kuuliza, je, kazi hii itanilipa? Ina faida? Hatuangalii kupata uzoefu wa kazi. Hatuangalii kupata uzoefu wa kazi, sisi tunaangalia kazi hii itanilipa. Hili ni swali linaulizwa sana na linanifika, linajirudi mara kwa mara. Mtu anakuja anakuuliza, oya, vipi nikianza sabuni vipi itanilipa? Sema je, nikianza sabuni nitapata uzoefu mkubwa wa kuendesha? Maana ile ni kazi yako ya kudumu ya miaka na miaka. Kwa hiyo ukishakuwa mzoefu kwenye kazi yako itakulipa tu. Hilo nakuhakikishia kwamba ukiwa mzoefu na kazi yako lazima itakulipa tu. So, twende tukatengeneze maua au tukajifunze jinsi ya kutengeneza maua. Kwenye maua inahitaji vitu vidogo sana, inahitaji vitu vidogo sana. Kwanza inahitaji uwe na pliers au mingine wanaitwa ni mikasi hiyo ya kushikia, lakini acha niseme pliers. Inabidi uwe na pliers, inabidi uwe na nyuzi za, na hizi nyuzi ni za tofauti na zile za kushonea. Hizi ni nzito kidogo na ni ngumu kidogo kuwahi kukatika. Unabidi uwe na nyuzi, unabidi uwe na kitu kinachoitwa stocking.
Ya kitu kinachoitwa ni nylon stocking. Maana kuna stocking treat, kuna stocking thread, sorry, tutaelewana hivyo hivyo. Yani nadhani najua inaandikwa hapo, inapita kwenye screen yako. Kwa hiyo zile lugha zetu zingine hatuziwezi mara ni za kwetu, lakini ni za wazungu, lakini na sisi tunataka tusome, lakini tuziache. Inaandikwa hapo chini nylon stocking. Tunatakiwa tuwe na nylon stocking ambao ni vitambaa fulani hivi kama unavyoviona, ni kama wavu, wavu sio wavu, ni kama neti, neti sio neti, kitambaa fulani kina maua yake. So tunatakiwa tuwe na stocking wire, tunatakiwa tuwe na hizi nyaya ni za aina mbili. Kuna stocking wire ambao huu wire wenyewe ni mwepesi sana, unajikunja na unaweza kufanya umbo lolote lile la ua. Na kuna hii sijui inaitwaje, na wenyewe ni waya, nimesahau jina lake kidogo maana limeandikwa Kiingereza, lakini najua nitaandika kila kitu kwenye description hapo chini. Kwenye description check, utaicheki chini hapo itakuwa nimeandika kila kitu, majina yake na kila kitu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na huu waya mwingine wa pili ni mzito kidogo, kwa sababu huu waya wenyewe ndio ule unaweza ukawashikia mkononi ua lako, unaweza ukaweka sehemu fulani ukatundika ua lako. Kwa hiyo ni waya fulani ambao ni mzito. Kwa hiyo ni vitu vichache tu vinahitajika uwe navyo. Ni waya, nyaya za aina mbili hizo zote majina yake yanapita hapo au nitaandika chini. Unatakiwa uwe na mkasi au pliers, unahitajika uwe na nyuzi, nyuzi hizo zinaitwa thread, sijui nitaziandika chini pia. Na unahitaji kitu kingine ambacho ni nylon stocking, na pia unahitaji nini? Unahitaji gun, glue gun, inaitwa glue gun. Hii inaitwa bunduki ya gundi, lakini sio muhimu sana kwenye bunduki ya gundi. Hii ila inahitajika uwe nayo, maana huwezi kutengeneza tu maua, lazima utatengeneza nini, labda utatengeneza nini zile za wanawake, hizi za masikioni, hereni zile herring, unaweza ukatengeneza hereni, unaweza ukatengeneza mapambo tofauti tofauti, lakini lazima uwe navyo zile glue, ile glue gun ile ya kutolea gundi. Kwa hiyo kiufupi ni kazi kama hiyo, unaweza ukawa na vitu hivyo na ukatengeneza maua, ukatengeneza maua tofauti tofauti kwa mkono wako wewe mwenyewe. Ni simple sana kutengeneza hivi vitu. Kwa hiyo biashara ya maua inalipa, na biashara ya maua sehemu yoyote unaweza ukapeleka na ukaiuza kama kawaida, na watu wakanunua maua tofauti ya design tofauti tofauti ama ya rangi tofauti tofauti, na unajua wapi unaweza kwenda kuyauza, kwenye masherehe, kwenye makumbi ya mikutano, kwenye nyumba za ibada na sehemu tofauti tofauti unaweza kwenda kuyauza. So nitakupa kwa ufupi, lakini video hii sio ya kwetu sisi, lakini ya kwetu tutakuja kutengeneza hapa, ila kwa leo angalia hii inayokuja hapa. So usitoke hapo, kama ni mara ya kwanza basi subscribe, comment, share. Kama una chochote cha kutuandikia basi tuandikie chini hapo, na usikose kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, na namba zetu zinapita kila muda hapo kwenye screen yako. Utachukua tu, utatuandikia, utatuuliza kwa chochote tukujibu. Rabaone, feel free with it. Kama kawaida yetu tunakuambia kwamba ukiwepo Rabaone jisikie huru, hii ni ya kwako. So twende tukacheki video ya kutengeneza maua hapo mbele. So tunaanza na kutengeneza kichwa cha ua au tunaita stem. So sio lazima lakini utengeneze, maana vipo vingine vinauzwa, nadhani umeviona kwenye picha hapo, vidogo vidogo vinauzwa. Kwa hiyo unaweza kununua tu moja kwa moja ambacho kimeshatengenezwa, kazi yako wewe ikawa tu kuja kuanza kutengeneza ua. So tuanze kutengeneza kichwa cha ua. Unaona kama ilivyofungwa pamba hapo, unafunga kwenye stocking, nylon stocking, unafunga na uzi wako vizuri, hakikisha umefunga vizuri kama unavyoona inavyofanyika hapo, unafunga vizuri. So unakaza kabisa, alafu unakata na kusawazisha. Ukishakaza unakata na kusawazisha vizuri ili iwe kwenye plane moja.
So hicho ni kichwa cha ua, yaani kichwa kabisa kile cha pale juu kabisa ya ua ndio hicho kinachotengenezwa hapo. Lakini kuna vingine vimeshatengenezwa moja kwa moja, unanunua kimeshatengenezwa, wewe ni kupachika tu kama kawaida. Lakini hicho hapo kinatengenezwa, unasawazisha vizuri, kinakuwa kama hivyo hapo, ndio muonekano wake. Baadaye unachukua zile mold unapimia kupata shape tofauti tofauti. Huyo anatumia kopo, lakini wewe unaweza kutumia mold na shape kama ulizoziona zipo tofauti tofauti, na ukubwa unaotaka wewe ndio unaweza ukapima. Unakaza hizo nyaya, nyaya ni nyepesi sana hizo na ni rahisi sana kukunjika, zinakunjika muda wote. Unakata kama unavyoona hapo, unachukua ile stocking nylon au nylon stocking au stocking mesh zile, unapachika kwenye waya wako ambao umeshautengeneza tayari au kwenye shape yenyewe, unafunga. Hakikisha unafunga vizuri, unakaza, unazifunga kama kawaida. Yaani hizo ni pattern za ua, pattern za ua unakaza vizuri, na pia utakata usawazishe, unakata pia usawazishe vizuri ili upate pattern ambayo itakuwa iko vizuri sana, au pattern ambayo itakuwa vizuri sana kwenye ua lako unalotaka kutengeneza. Unakata na kusawazisha vizuri pia. So kama unavyoona hapo, na ikishakuwa hivyo unatengeneza kadri unavyotaka kutengeneza. Unaweza kutengeneza 6, unaweza kutengeneza 8, 9. Haya, tunaanza kutengeneza. Unachukua kichwa chako kile unakifunga kwa pamoja na unapachika, unaanza kupachika zile partner zako. Lakini sasa hapa kwenye upachikaji wa partner, kila mtu ana utengenezaji wake na ni jinsi utakavyotengeneza wewe na ua unalotaka kulitengeneza wewe. Kwa hiyo unaona kama inavyokunjwa hapo kwenye kile kichwa cha ua au kwenye au flower stem au flower stem inaitwa hiyo, flower stem au flower stem. So unapachika partner nyingine ya pili, unapachika ya tatu na ya nne na ya tano, hadi zote zinaweza zikawa 6 zikawa 8, zote ukawa unapachika hapo moja kwa moja kwa bara, na unafunga kabisa na kamba, unafunga na kamba yako hiyo. Na hapo alafu unaanza kuishape sasa. Unataka ua liwe na shape ya aina gani? Unaanza kuishape kama unavyoona hapo, una shape vizuri, unahakikisha umeishape vizuri na ua lako linakuwa na muonekano huo. Kwa hiyo tunachukua sasa ile floral tape. Sasa unaanza kuzungusha kupata nini? Kupata kitu cha kushikia. Kwa hiyo sasa hapa unaweza ukachukua ule waya ambao tumeita ni nini? Ni stocking wire, ukaupachika hapo, afu ukachukua ile tape pia ukazungusha. Au kama utakuwa umeacha kwenye baadhi ya vipande, unaweza ukakunja tu moja kwa moja kwenye tape na ukamaliza kama hivyo hapo.